Hello, welcome guys to the episode 5 ya series yetu ya tokomeza tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Na katika episode hii ya 5 tutazungumzia silaha nyingine ambayo unaweza ukaiongeza kwenye ghala lako la silaha katika kuhakikisha kwamba unarudisha wanaume wako ama unaendeleza wanaume wako kikamilifu. Na hii silaha yetu katika episode hii tutaiita Ashwagandha Boost. Ashwagandha Boost. Ashwagandha ni mmea ambayo unapatikana zaidi bara la Asia, lakini kwa sababu ya ubora na ufanisi wa mmea huu tunaweza tukaupata popote duniani, na kama utahitaji pia tunao kwa gharama nafuu zaidi, unaupata bila changamoto yoyote. Kwa hivyo kama utahitaji tuwasiliane. Hii Ashwagandha Boost ni nzuri sana hasa kwa watu ambao matatizo yao ni ya muda mrefu na yamekuwa yakiwaathiri hadi kiakili, kwa maana ya kwamba yameshaathiri hadi afya ya akili, wanakuwa na stress muda wote akikutana na mwanamke. Basi hii Ashwagandha Boost ni the best, kwa sababu ashwagandha ni the best sana katika kwanza kuhakikisha inarekebisha mvurugiko wa homoni kwa mwanaume hata mwanamke pia, lakini pia ashwagandha inasaidia kupunguza stress. Ni moja kati ya mitishamba bora sana katika kupunguza stress. Kwa hivyo unaweza ukaona inapiga double impact, ina double impact, stress and hormonal imbalance. So bila kupoteza muda, twende tukaangalia ingredient za silaha yetu katika hii episode ya 5. Cha kwanza ni ashwagandha, kama utapata mbegu, lakini kama utapata poda ama kama utaipata ikiwa katika mfumo wa vidonge kama ambayo tunayo sisi, zote zinafaa. Unahitaji maziwa fresh, unahitaji asali, lakini pia unahitaji tikiti maji. Na jinsi gani utaandaa huu mchanganyiko ama hii silaha yako ni kwamba utachukua maziwa nusu kikombe ama nusu glasi, utachemsha kiasi kama dakika 3-4. Baada ya hapo utachukua ashwagandha yako, kama ni mbegu utaiponda, kama ni kidonge utakiponda ama utakidumbukiza kwenye maziwa yako. Vidonge viwili unadumbukiza kwenye maziwa yako ambayo ni nusu glasi. Baada ya hapo utaongeza asali vijiko 3 hadi 4 kwenye mchanganyiko wako ambao una ashwagandha, una maziwa, then utaongeza hiyo asali vijiko 3. Baada ya hapo utasaga tikiti maji, juisi ya tikiti maji safi kabisa, nusu glasi ama glasi, vyovyote utakavyoweza, then utachanganya kwenye mchanganyiko wako, utasaga vizuri kabisa. Baada ya hapo utatumia mchanganyiko wako. Hii juisi ama hii preparation unaweza ukaitumia mara 2 hadi mara 3 kwa siku. Ni nzuri sana kama unapata changamoto ya stress, lakini kama changamoto yako ni ya muda mrefu sana, lakini pia inaimarisha uimara wa uume. Hope utakuwa umeongeza silaha nyingine katika ghala yako. Hii ni episode 5 katika series yetu ya tokomeza tatizo la nguvu za kiume. Mpaka wakati mwingine, bye bye.